Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tulishie hapa. Mke wa mwamba Eric huyu hapa alikuja huku kuwafumania, makelele yakawa mengi pale. Baada ya yote, Adele akasema tu Eric achague anaondoka na mke wake au anabaki pale kwake. Chezea Slay Queen wewe. Mwamba Eric akaona bora akomae tu na bibi Adele huyu. Adele kwenye utawala wake sasa hashindwi jambo. Ndio hawa hapa, ngoma ilitoboa mpaka asubuhi. Sasa bwana, mambo yakaanza kuharibika pale. Eric anambusu mtoto mkali hapa, Adele anasema I love you Donald. He, Donald tena? Mr. Eric anauliza Donald gani? Adele upo na mimi alafu unamtaja Donald tena? Da, kwa nini lakini? Adele pale ni kwake, kwa hiyo hata akikosea huwezi kufanya chochote. Basi akasema toka kwangu, naona umeanza tena kunikwaza. Du, Eric anapitia yote hayo kwa sababu ya upendo wake kwa huyo Adele. Kweli wahenga walisema kitakachokuua ni kile unachokipenda zaidi. Adele pale naye analalamika tu, kwa nini lakini? Kwa nini lakini Donald ananichanganya hivi? Donald kila muda tunamwaza yeye. Du, kweli kazi hii. Asubuhi nyingine hapa Adele anamuuliza shoga yake Alice kuwa kuna mtu umempa namba yangu? Alice anasema ndiyo, ni mshikaji wangu mmoja hivi, ni mwamba kweli kweli, huyo ni shabiki yako haswa. Yaani unagawa namba yangu tu kwa shabiki? Kwani hujali faraga zangu jamani? Unahisi kila mtu anatakiwa kuwa na namba yangu eh? Kwa nini Alice? Alice anasema hapana Adele, hebu nielewe, mimi siwezi kutoa namba kwa mtu ambaye haeleweki. Huyo mtu ambaye nimempa namba ni handsome kweli, kwanza anajielewa, alafu ni mtu kweli kweli, yani sio wa mchezo. Alice anafanya kila jitihada ili shoga yake Adele huyo apate mwanaume anayeeleweka, japo tu aolewe. Kila siku anapitia magumu, lakini hakomi kujifunza. Huyu hapa ni mwamba mwingine sasa, ni rafiki yake wa karibu na Alice. Adele yeye aliamua kujiongeza tu na kumzunguka shoga yake. Alimwalika mwamba hapa ili watoke kwa ajili ya date. Huwezi amini, Adele akaenda huko akalala naye tena huyo rafiki yake na Alice. Aisee, kweli hii ni noma. Asubuhi sasa wanagombana, Alice amekasirika kweli kwamba haiwezekani umekutana na rafiki yangu bila hata mimi kujua na mmeenda kulala huko. Kweli we ni shetani, siwezi kuvumilia kukaa na wewe. Adele anasema ngoja nijielezee basi. Alice anasema hapana, sitaki hata maelezo yako, tafadhali sitaki, niache mimi naondoka. Usiku huu mwingine Adele anatoka kwenye misele yake sasa, anakutana na mchepuko wake Eric, huyo hapa yupo hapa ndani, anauliza umefuata nini kwangu muda huu na mimi sipo ndani? Basi Eric pale anaonekana ana jambo moyoni, ana maumivu ambayo yanamtesa mno, na huyu huenda akawa na nia mbaya humo. Eric anasema nina mke mzuri, mke ambaye amenipa nafasi nyingine na nikaichezea. Sababu ya kuichezea ni wewe Adele, kila kitu sijafanya kwako. Adele, kitu gani ambacho sijafanya? Nimefanya kila kitu. Nilikuwa nishakuacha na kuanza familia yangu mpya tena kuipenda tena, lakini ukanirudisha na huku tena ukanivuruga, na sasa tena una mwanaume mwingine kweli? Huyo Donald amekuwa mwanaume wako toka lini? Mimi si nilikuwepo hapa kwa ajili yako? Du, saa ngapi mwamba asitoe kisu pale? Adele haamini macho yake. Eric anasema nakupenda sana, lakini wewe hunipendi hata kidogo. Eric anapiga magoti kama anamwomba msamaha, anasema Adele, nataka kuwa huru, niache tafadhali. Du, mwamba akamvaa Adele pale, anataka kumchoma kisu. Kile kisu kilianguka na Adele akakishika pale. Eric alimkaba Adele akiwa amedhamiria kumuua sasa, kwani anaona mateso ya maisha yake yote yametokana na bibie kuwa hai. Adele naye katika harakati za kujitetea akamchoma kisu mwamba Eric hapa. Du, hii ni hatari sasa. Eric ndiyo huyo anaanguka chini. Adele haamini kama ameua mtu hapa. Ameanza kuhangaika apige simu kuomba msaada. Media nazo hazikuwa mbali. Mtangazaji anasema tu mwanamtandao maarufu kwa jina la Adele Red amemuua mpenzi wake usiku huu nyumbani kwake. Kwa sasa taarifa za huyo mpenzi wake zipo chini ya madaktari. Kaa karibu nasi kwa habari zaidi. Adele ndio huyo sasa amewekwa ndani. Tayari maisha ya bibie yameingia dosari. Huku shoga yake Alice naye ndo anaangalia ile habari mtandaoni kwamba mwanamtandao maarufu Adele amemuua mpenzi wake. Du, haamini kama rafiki yake Adele anaweza kufikia hatua ile. Huku pia mchungaji, mambo ndiyo yale yale, naye anapitia mtandaoni anakutana na habari za Adele. Mchungaji anasema inawezekanaje mwanamke ambaye nimekuwa karibu naye ni muuaji? Kweli hii mbona ni hatari sana. Hata kwangu ile sinaweza nikaa ni mbaya, ile ilimvuruga pia, hata haelewi cha kufanya. Ndio huyu amemfuata kituoni huku kumpa neno na kumwombea kwamba Mungu husamehe na anaweza kuweka huru tena. Unapaswa kukiri dhambi zako na ukawa salama. Kila siku ilikuwa ni kisanga tu kwa bibie Adele. Hapa tena anakuja mke wa Eric ambaye ameuawa sasa. Anasema huwezi kubaki salama, wewe ni muuaji, ulimchukua mume wangu, haikutosha umemuua sasa.
Basi nikwambie tu tutaona. Askari kaja kumuomba pale bibie huyu, hebu toka kwanza, mwache huyo. E bana, siku kadhaa zimepita na hapa media zinaripoti tena kwamba ushahidi mpya umepatikana kwamba Adele hana hatia, kwani yule mwanaume ndiye alienda na silaha kwa Adele wakati akiwa anakusudia kumuua Adele, ndipo akaamua kujitetea kuokoa uhai wake. Hivyo mpaka hapo Adele hana hatia. Adele upo kituoni anashangaa anaitwa huku. He, pasta naye anatabasamu anasema upo huru Adele, tuondoke sasa. Hawa hapa hatimaye yupo kwake tena Adele kwa mara nyingine baada ya hatia ya mauaji anarudi uraiani. Pasta ilibidi awe sehemu ya faraja kwa bibie Adele, kwani saikolojia yake haiko sawa pale baada ya matukio yote yaliyomtokea. Anasema amini katika Mungu na kila kitu kitakuwa sawa tena. Basi pasta ilibidi amchukulie glasi ya maji pale. Walitumia muda mrefu sana pale. Yote kwa yote, pasta akitaka Adele akae sawa, kusahau yote yaliyotokea. Basi akasema tusali pamoja, Mungu atasikia kilio chako. Pasta kwa mara nyingine tena ndoto ya ndoa ikamjia. Aliota mara ya kwanza kwamba Adele atakuwa mke wake, na hii tena ni mara ya pili. Anashtuka sana, anasema nini hiki? Anamwomba Mungu ampe ufunuo katika hili, ni jambo jema au kuna baya katika hili? Basi ni tafrani tu. Pasta aliongeza maombi zaidi, Mungu ampe mfunuo kwa lile. Basi bana, mambo yamekuwa pambe tu huku. Pasta wa watu anazidi kuwa romantic kwa bibi Adele. Hapa anaamua kuja kumsaidia kazi, kwani alikuwa anajua bado hajakaa sawa. Basi ukaribu wao ukafanya mapenzi yazidi kunawiri kati yao. Adele anasema nataka kupona kwenye magumu yote ambayo nimepitia. Pasta anasema njia ya kwanza ya kupona ni kusahau yote uliyopitia, na baada ya hapo unaweza kuanza upya na roho mpya tena. Nipo hapa nitakusaidia Adele. Basi Adele kwa kuanza alianza kuongea na Jasmini, mke wa mchepuko wake Eric yule ambaye aliuawa. Akamwomba waonane, kuna kitu anataka amkabidhi, anataka amalizane naye na watu wote pia ambao walikosana. Ndio huyu Jasmini kafika kwa Adele. Adele anasema nashukuru kwa kufika, niseme tu pole. Jasmini anasema acha stori nyingi, sema nini umeniitia hapa? Adele anatoa bahasha, anasema naomba tu nikukabidhi hii. Hizi ni hati za mali za Eric ambazo alinipa kwa sababu alinipenda. Sioni sababu ya kuendelea kuwa nazo wakati haikuwa haki yangu. Mke wa Eric haelewi, anasema hivi hivi hayo makaratasi unadhani yana thamani kuliko mume wangu? Unadhani hayo yanasaidia nini? Basi Jasmini akaondoka zake. Duh, noma sana hii. Pasta huyu hapa tena alikuja kuboresha uhusiano lake kwa Adele. Awamu hii sasa amekamatika haswa. Pasta ndo amekuwa mtu wa kwanza kufanya jambo kwa Adele. Siku nyingine Pasta na Adele wanafundishana vifungu vya Biblia na kutafakari hapa nyumbani. Mlango uligongwa kuashiria ugeni pale. Adele anafungua na kukutana na shoga yake Alice. Baada ya kimya kirefu hatimaye ameamua kurejea. Basi ikawa furaha pale, wakasalimiana na kukumbuka nyakati za nyuma. Alice anashangaa kuona pasta akapiga goti huku ameshika pete. Mpaka pale Adele hajaona ise. Adele kugeuka tu anakuta pasta kasalimu amri sasa. Anasema Adele, najua unanipenda lakini nakuuliza tena, tafadhali usiseme hapana. Je, unaweza kuwa mke wangu? Kimya kilitawala kidogo. Basi Adele akaanza kushusha mashairi tu, mimi na wewe ni kama maua, natamani tukue zaidi na tusinyauke. Basi akasema yes, Pastor Donald, I'm ready to marry you. Alice anachekacheka tu pale kwa furaha. Basi bana, huo ndo mwisho wa filamu yetu hii, na mwisho wa siku Adele anakubali kuolewa na huyu pasta, na pasta naye anafurahi tena kumpata mwanamke ambaye sasa atakuwa mke wake.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.